Haya, mje vipenzi vyangu kwenye kilinge cha umbea, time ya umbea na madam Mipasho, Madam Mswahili. Karibuni vipenzi vyangu, ruhi zangu, habiti zangu. Haya, kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment vile vile. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoachia dude tu nikiposti video nyingine ngeng, wewe iwe wa kwanza kukufikia. Mambo ni umbea tu, mambo ni moto, mambo ni hot. Umbea ndo habari ya mjini. Unasikiliza umbea, unatazama, unachangamsha ubongo wako, akili yako inakuwa inachangamka. Ubongo unakaa tu umelemaa huo, utapumbaa wewe, acha ujinga, utapumbaa. Ukishapumbaa unakuwa mnala tena. Unakuwa mnala. Maana akili inakuwa imeconfuse na timu moja inakuwa imetoka, wewe unafikiri utakuwa mtu. Sitaki mie Mama Juma. Basi bwana, nimemleta kwenu Chuki Chuna, Chuki Chuna, Chuki the Great, Chuchu Ansi. Mama, maana usio dada ni mama. Mama mwenye shindi yake mjini, pambe tu, afu maisha yanaenda, ajari, haogopi, hana habari, sio shida zake. Mwanamke mtafutaji, mpambanaji, anatafuta pesa yake, ajali pesa ya mwanaume, ndo lai. Unaweza ukazaa na kingasti lakini usijali wala usiwe na habari, akikusumbua akusumbue. Wewe huku unafanya mambo yako, unapambana kimpango wako. Basi bwana Chuchu bwana alifanyiwa interview hapa juzi kati. Unajua waandishi wa habari wako kama wambea. Yaani waandishi wa habari wako kama wambea, ni wambea kwa kifupi. Wakikuuliza maswali lazima kuna maswali ya kiuchokozi wakuulize. Basi wakamuuliza Chuchu kwamba vipi kuhusiana Rey na kumlea mwanae au kuongeza mtoto na Rey. Basi bwana Chuchu bwana alichokijibu akasema hawezi kufanya kosa tena la kurudia kuzaa na nani, kuzaa na Rey. Sijui mmesoma jamani.
Mwanaume na mahaba, mwanaume ana pesa.
Kwanza niwaambie kitu kimoja. Iko hivi kwenye maisha, siku zote usije ukakaa ukatamani maisha ya mwenzio. Eti kwamba da fulani anaenjoy sana, au mimi ningekuwa labda Wema Sepetu au ningekuwa fulani, alafu nina mahusiano na fulani na fulani, ningeenjoy sana. Usikae ukatamani maisha ya mwenzako because hujui kitu gani ambacho yule anapitia kwenye hayo mahusiano. Wewe unaweza ukaona mahusiano ya nje tu ni ya furaha, labda hivi Chuchu yuko na Rey, wanaonekana wana furaha, wamezaa na mtoto, mahusiano yao ya furaha, sijui vitu gani gani, Lakini huwezi jua changamoto gani anapitia, Maisha gani ambayo najua mtanichamba kwa kupiga miayo, lakini ndo napiga. Nikishaanzaga kurekodi tu napiga, sijui YouTube ina kitu gani jamani. Mambo ya mzungu, chai wa kizungu. Basi usije ukatamani maisha ya mwenzio kwamba ukajiona nikiwa kama fulani, ningekuwa kama fulani, ningekuwa hivi, ningekuwa bora, au ningekuwa hivi, ningekuwa bora. No. Usije ukatamani, huwezi jua anapitia changamoto gani, anapitia mambo gani. Usione watu na mapenzi yao ukaona watu wanaenjoy. Fulani anaenjoy kweli na mpenzi wake. Jamani, ndani kuna siri nzito. Ndani watu tunajitahidi kukaa na kuvumilia. Siri nzito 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 nzito. Yaani kwamba it means hata mtu akija akuhadisie maisha yake na mahusiano yake na anavyoishi, unaweza ukasema ukanyoosha mikono juu na usitamani tena kuwa kama yeye, ukaamua kuwa wewe tu kama wewe. Jamani, nyumba zimezidiana shida. Nyumba zimezidiana shida tena sana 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 sana, sio kidogo. Yes, nyumba zimezidiana shida mno. Basi bwana Chuchu bwana akasema atamani tena kuzaa na nani? Kuzaa na Rey. Lakini hakutaka kuyadadavua sana. Sasa sisi wa Mbeya ni watu wa kuchokonoa mambo. Tukachokonoa chokonoa tujue ubidada, kwa nini anasema hivyo, kwa nini ana hamu tena ya kuendelea kuzaa na mwanaume wake, mupenzi wake, mubaba wake ni vipi? Basi bwana, katika kuchokonoa chokonoa tukapata habari nyepesi. Kwanza Rey bwana make ncheke. Ila kiukweli mimi nasemaje, wanawake wenzangu kila siku nawaambia, hakuna mwanaume ambaye malaya, ambaye sio malaya, ambaye sio muuni. Hakuna mwanaume ambaye eti utasema analizika na mwanamke mmoja, kwamba mwanaume ni wa kwangu tu, hasiwe na mwanamke mwingine, asitombe nje. Mungu wangu, siku hizi nina matusi. Yaani asiwe na mwanamke mwingine, asifanye nje, hawe na mahusiano tu na mimi, asitoke akafanya chochote. Jamani, hakuna mwanaume huyo, zunguka kote.
Zunguka kote mtafute. Huwezi mwanaume huyo ukampata. Wanaume always wameumbwa na tamaa. Katika mapenzi inasemekana kisaikolojia, wanawake tunafanya tendo la ndoa na wanaume. Sisi tunalizika kwa asilimia 90 ngapi, 99. Wanaume 95 sijui nilisikia. Wanaume asilimia zao ni ndogo sana kama 5. Sasa mtu anapata asilimia kama hizo, afu unataka kila siku akunani wewe asibadilishe kweli mboga kweli? Kweli? Hai tu na wewe. Hivyo hivyo. Yaani ni wewe tu, cho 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 ni wewe tu kila siku kweli? Hebu wanawake tuwe na huruma. Tuwe na huruma. Ifike hatua tuache wanaume zetu wapate wanachokitaka huko nje. Ila wakirudi kwetu tunawapokea bila makasiriko, bila kuwasema sema maneno. Hii tuna make sure kwamba wana relax. Akirudi mpokee, usimuulize umetoka wapi, umechelewa wapi, umefanya nini, umefanya nini, wala usikague simu yake. Maana utakufa na kihoro, kwa sababu wanaume ndo walivyozoea. Kikubwa kwamba anachotakiwa kukifanya mwanaume na kukizingatia kwako, akuheshimu. Yaani wewe usijue kitu ambacho anafanya nje. Yaani akuheshimu, akuchukulie kama mwanamke mkewe, akuheshimu, arudi on time, labda nyumbani siku akichelewa, labda huko mchepuko kambana sana, pia it's okay, usimuulize, afute fute labda message zake kama wewe ni mshikaji wa simu. Ukiumwa akupeleke hospitali. Make sure umekula milo mitatu wewe na watoto wako. Hakikisha anakusaidia chochote unachokitaka. Unapendeza, unavaa, unafanya kila kitu. Huyo ndo mwanaume. Vitu vingine usitake kujua, my dear, my friend. Vitu vingine achana navyo. Sasa kama wewe Chuchu ni mtu mzima, japo kwenye interview ulisema mimi nina miaka 30 na it means kwamba unamaanisha miaka 33 au 32. Ni uongo, una mtoto wako mkubwa na miaka 25. Kwa hiyo unataka kuniambia yule mtoto wako mwenye miaka 25 sio miaka mingapi yuko chuo huko na kashamaliza huu mwaka wa 3 sio anamaliza. Ulimzaa wewe ukiwa na miaka mingapi? 5. Kama sasa hivi una miaka 35 au ulimzaa ukiwa na miaka 7. Ni uongo Chuchu, ni mtu mzima tunakujua, ni malika kina Lady Jaydee huko mnakimbilia kwenye 50. Kwani mnakuwa waongo hivyo vimwili vyenu? Au kwa sababu mnaenda gym wenzetu mnafanya mazoezi, basi mnajikuta na nyinyi wadogo ni watoto, wenzenu mnawakuta watu wazima wenye miili mikubwa. Mkiwaangalia wenye miili mikubwa kina Lamata kina nani, mnaona watu wazima, kumbe wao ndo wadogo, nyinyi ndo wakubwa. Eti ukajipunguza dada wewe miaka. Haya sawa, wewe ni mtu mzima tunakujua. Bado unataka kushindana na mwanaume, tena mwanaume wako ni mdogo, wewe ni mkubwa. Kwa sababu leo na wewe ni mkubwa, yeye ni mdogo. Unataka kushindana naye? Hutaki apate raha huko nje. Awe na wewe tu. Akienda akirudi na wewe. Akizunguka huko akigeuka na wewe. Akaenda huko akarudi na wewe kweli? Ah, bibi embu tuliza, kikaa chini kitulize. Acha mwanaume apate anachokitaka nje. Make sure unampikia, unamfulia, unamjali, afu uone kama hajakutunza na unamheshimu. Wanaume wako hivyo always wanataka wao ndo wafanye nje huko, chovya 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 nje. Ila sisi hawataki tufanye. Kwa hiyo tupate principle hizo hizo, mila na desturi na itikadi. Sisi tusifanye, tuendelee tu kutulia, tuangalieni tu hivyo hivyo. Afu wao waacheni wafanye, kwa sababu mwanamke ukifumaniwa unaachwa, unaitwa malaya, unatukanwa wewe na ukoo wako. Mwanaume ukimfumania na kuomba msamaha anaisha. Sasa uone kwamba ni vitu viwili tofauti, hasi na chanya. Na hata utamfumania mara tatu atakuomba msamaha ataisha. Lakini ukufumania mara moja utaitwa malaya, sijui nini, mdangaji, sijui hawajakulea vizuri kwenu, utatukanwa mpaka ukoo wako, mpaka wazazi wako, kama kaburini au wako hai. Ila wao wanataka wafanye. Jamani, jamani, ifike hatua tuangalie tu wanaume. Ila ukitaka mwanaume hakupende, hakujali, hakuthamini, jamani, kama mkiwa mnanisikiliza, utashangaa mahusiano yako ndani yanabadilika. Tena yanabadilika sana. Kila siku nasema nitaleta kile kipindi. Narudi soon, narudi zangu Dubai. Nikirudi nitaanzisha kile kipindi. Yaani utaona cha kubadilisha mahusiano. Kitawahusu wanaume na wanawake.